Mimi nikwambie kitu kimoja leo. Mimi nakutakia kazi njema na ninajua una weledi wa kutosha na unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi. Kwa sasa hivi wewe ndio steering wa hili. Kwa akili kichwani mwako na kuwa smart zaidi ya hivyo ambavyo ulivyo. Sure, yani siwezi kuzungumza uongo kwamba kusema Nkwabi ndio aliniteka sijui, ila mshirika wake McDonald ndio alikuwa mara kwa mara anakuja. Yeye Nkwabi ni alishiriki kuniokoa kama nilivyokuelezea hapo leo. Okay, poa. Yes. No, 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 wewe usije ofisini. Mimi ratiba zangu tu hazijakaa sawa. Ila zikikaa sawa kila kitu itakuwa fresh, tutakutana alafu tuta popo poa. Eh?
Mimi na session.
Hiyo hapo imetoka poa, si ndio?
Hiyo fresh, sema unaweza ukapiga yeye uhakika.
Ah, sasa hiyo hiyo imetoka fresh kwa sababu kila nikirudia na kwa kama naikosa.
Okay.
Toka hapo tuanze upya tumpigie huko matangazo yake Tiffany anaanza Jumatatu.
Umefuata nini tena Lina? Wewe umerudi kwa nyangu? Unataka nini kwangu? Oh. Mumeo amekutimua? Kwa ulichomfanyia hata mimi ningekutimua.
Nkwabi, wewe ni wa kusema maneno hayo kwangu? Sio wewe ulinirubuni ukanisifia mimi ni mzuri, ukatapeli na mali zetu. Sasa hivi unaniona sifai?
Lina, nitegereka gesiza. Hange unitegereke siza getegete. Aho nalilialwa umayo akaniwela ichola sabo, ichola hela, aha hela nadimelaga. Rudi kwa mumeo. Wanigwaga?
Nigwagwa Nkwabi. Hapa sitoki na siondoki.
Mimi huyu anitishi, umenielewa? Huyu lengo lake kumweka karibu na mwanae ili mradi yeye apate nafasi ya kumuua Mabula. Mabula umuui. Yaani Mabula alipo nipo mimi. Mabula sisi tunamtegemea. Unaona hizi nguo hizi? Unaziona hizi? Unaona hivi viatu? Huyu Mabula. Kanunua Mabula. Ndo chata langu. Alafu hapa Mwanza nikisema namsimamisha mtoto namsimamisha Mabula. Umenielewa? Nipo kona ya Bwiru, watu wananiuliza, vipi wewe mbona umepoa kuhusu ule mshamba fulani ambaye ni Nkwabi? Wewe mshamba tu usimwogope, umenielewa? Unatutisha sisi wewe. Wewe Mwanza yetu kuona wewe ndo adui, tukuone wewe ndo anodi. Wewe anodi wewe. Uje na mitambo. Hiyo bastola yako hiyo sio fi. Piga risasi mimi na chale mwili mzima, sifi kwa ajili ya bastola.
Yaani unajua shida ni kwamba sekretari wangu amesafiri. Nafikiri atakuwepo baada kama ya wiki moja hivi. Ehe. Lakini kila kitu kipo mheshimiwa, hata rekodi za kielektroniki zipo, sema tu siwezi kuingia kwenye kompyuta yake, kila kitu anacho yeye. Yes. Aha. Hapana, sasa kwa nini mfunge ofisi yangu? Mbona mimi ni mlipaji mzuri sana? Hapana, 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 hapana. Mheshimiwa, mimi nafikiri hebu mjaribu kupitia hizo rekodi zenu nyinyi kama zitakuwa ziko sawa. Nafikiri kuna somewhere kutakuwa na shida, lakini sio ofisini kwangu. No, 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 no. Hello? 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 What is this? I don't know where to start. It's just rubbish.
Hatimaye.
Karibu sana mrembo wangu.
Thank you.
Ujisikie nyumbani. Hapa ni kwako. Huna haja ya kujisikia kama mgeni. Wewe ni mtu wa kumiliki kabisa hapa.
Nipamiliki?
Lea, unadhani natania? Nina muda mrefu sijapenda mwanamke. Na kwa jinsi ninavyokupenda wewe, acha nikuonyeshe kwa vitendo tu. Tulia hapo, nisubiri narudi. Uonyeshwe vitendo uweze kuelewa dume likisema linapenda lina maana gani.
Umependeza. Ah, by the way, mmependeza wote. Thank you. Karibuni sana.
Okay, shukran sana, umejitahidi, hongera. Hongera sana.
Asante sana Mabula. Nashukuru kwa kupita jamani. I hope mtaenjoy.
Of course, nikutambulishe kulia kwangu hapa na Malkia, mtoto wa Mr. Nkwabi.
Oh. Okay, karibu sana jamani, and by the way, asante kwa hii kazi ulionipatia. Thanks.
Nkwabi, unaniwinda wewe kwa kila njia, but I'm enjoying this game. I'm enjoying this game. So let's play it. Let's play it.